Asante. Kwa majina naitwa Shedrack Chavala, ni katibu wa baraza la vijana jimbo la Mafinga mjini. Nimekuja hapa kutoa rai kwa wale wote wanaohama chama kwenda chama kingine, especially wanaojiita G55. Sisi kama vijana jimbo la Mafinga mjini tupo imara zaidi ya jana na tutaendelea kuwa imara zaidi ya jana. Ninaomba kuwahasa watu wote ambao wanafikiria kuhama kwenye hiki chama. Hiki ni chama ambacho ni tegemeo la wananchi, na wananchi wana matumaini makubwa sana katika chama cha Chadema. Wananchi wameweka imani yao. Pia ninaomba kuwahasa wengi ambao wanafikiria kwenda tofauti na chama kilichopo, chama ambacho ni tumaini ya Watanzania, chama ambacho ni tumaini kwa wanajimbo la Mafinga mjini. Mimi kama mimi ninafikiri ya kwamba twende kwa umoja, tuungane kwa pamoja ili tuweze kujenga Chadema mpya, tuweze kuijenga Tanzania mpya, tuweze kuijenga Mafinga mpya. Tuachane na wale wote ambao wanafikiria kuhama, tuachane na wale wote wanaojiita 55. Sisi tutaendelea kukijenga chama. Pia ninaomba kwa wale wanaohama, muhame mkijua ya kwamba mmesaliti mapambano. Watanzania waliwaamini, Mafinga iliwaamini, jimbo la Mafinga liliweka tumaini, lakini sasa tumeamua kusaliti mapambano. Ninaomba watu wajitathmini, wale wanaofikiria kuondoka wajitathmini mara mbili, wajue maamuzi waliofanya ni sahihi au sio sahihi. Wanadai ya kwamba chama kimegawanyika. Hilo naweza nikalikataa kwamba chama hakijagawanyika, kwa sababu moja, mwenyekiti wetu yupo ndani, amekuwa kwenye madaraka ndani ya miezi miwili, ana mwezi mmoja yupo ndani, afu mtu anakuambia kwamba kimegawanyika. Hapana, si kweli. Chama hakijagawanyika, chama bado kipo. Na pia ninaomba tuweke matumaini kwa viongozi waliopo, tuwaamini kazi wanayofanya ni njema.
Kwa majina naitwa Endu Mbilinyi, mwenyekiti wa baraza la vijana jimbo la Mafinga mjini, mjanja kabisa, ni mwenyekiti wa viwango vya hali ya juu. Niliyopo hapa mbele yenu nilitaka kuzungumzia jambo linalolisibu nazisikia hamahama mbilinge mbilinge ambazo za watu ambao wana biashara zao, wana uchu wa madaraka, kwa sababu msimamo wa chama tunazungumzia no reform no election. Sasa no reform no election inaumiza kuanzia ndani ya chama mpaka nje ya chama, kwa sababu msimamo wa chama umezungumza no reform no election, kwa sababu bila mabadiliko ya uchaguzi hatuendi kwenye uchaguzi. Lakini kutokana kuna watu wenye uchu wa madaraka, wenye waliotumia labda namna au fedha nyingi kwenye majimbo yao, wameona hii agenda no reform no election haina umuhimu, kwa sababu wana uchu wa madaraka, wanatumia namna fulani fulani kukwamisha hizi harakati, na wanaenda kujiunga na vyama ambavyo vinasikika sikika kwamba wanataka waidumaze Chadema, waiharibu Chadema. Lakini Chadema ni chama kikubwa cha upinzani Tanzania, hiyo linajulikana. Hivyo vyama vingine ni sawa na CCMB, kwa sababu Chauma mpaka lini ikawa na magari zaidi ya 600?
Sisi Chadema si wenyewe, chama hiki kimekuwa na kilipofikia hapa tuna watu na wadau. Kuna kata zingine baadhi tunashindwa kuzifikia. Leo Chauma wanasaka, leo Chauma wanasema watazifikia kata zote za nchi. Huo uwezo wameupata wapi? Sio CCMB hiyo. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa baraza la vijana nasema hivi, wacha bahari ijichuje, na kuku ni kuku, jogoo ni jina tu. Kwa hiyo hao wanaote wanaohamahama tunawajua na tunawafahamu, ni warafi wa madaraka na wanataka madaraka kinguvu. Sasa kwa Chadema imeshindikana kwa sababu tuna agenda ya no reform no election.